Katika kuendelea kutokomeza ukatili wa kijinsia, kukuza uwezo wa mwanamke kibiashara na kiuchumi, kumpa mwanamke elimu ya namna bora ya kutengeneza familia, wanawake kuburudika kwa pamoja na mengine mengi, mkurugenzi wa tamasha la Mwanamke ni Mama, Madam Joyce Kapwela, kwa mara nyingine tena anakuja na Mwanamke ni Mama, tamasha ambalo limeandaliwa mahususi kwa ajili ya kumjenga mwanamke, ikiwa ni msimu wa tatu kufanyika. Mwanamke anaposimama imara anakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye jamii. Ni siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024 kuanzia saa 10 kamili jioni katika ukumbi wa Cavaliam Hall jijini Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kufahamu zaidi usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Mwanamke ni Mama.
Habari, jina langu naitwa Madam Joyce Kapwela, ni CEO wa events za Mwanamke ni Mama. Leo nimekuja kwenu kuwatambulisha event yangu ya Mwanamke ni Mama 2024 ambayo itafanyika pale Cavaliam. Event yetu ya Mwanamke ni Mama itafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 3. Karibuni sana kina mama wote ili tuje tuburudike, tujifunze mambo mbalimbali, tukamate fursa, tupate connection mbalimbali, tujuane na watu mbalimbali pamoja na kufanya mambo mengi yatuhusu ya kina mama. Karibuni sana na wakaribisha sana. Nipo na walimu wa East Africa. Nipo na walimu wa East Africa, nao tutakuwa nao katika event yetu ya Mwanamke ni Mama. Nimeamua kuandaa hii event kuangalia kwamba kina mama wengi wana vitu vingi, wanajua mambo mengi, lakini wanashindwa kufanya vitu vyao kwa sababu wanakuwa hawana wale watu ambao wanawa inspire, yani kutamani kwamba hivi kweli naweza kufanya hichi kitu. Nikaona ni kwa nini nisiwakutanishe kina mama wote wa Dodoma, wakakutana watu kutoka sehemu tofauti tofauti, wakashare idea tofauti tofauti. Si tu kwamba hivyo, hata mtu anaweza kaona mwenzake labda ana kitu fulani, akauliza hivi hiki kitu kinakuaje. Kwa hiyo nikaona ni njia gani nitumie. Nikaona okay, kwa sababu mimi ni mwalimu na uwezo wa kukutanisha wazazi na uwezo wa kukutanisha watu wanaonizunguka, kwa nini nisiwakutanishe wakashare mambo mbalimbali. Hii itakuwa ni mara yangu ya tatu. Nilianza kufanya event za Mwanamke ni Mama 2022. Kwa kweli siku ya event mambo huwa ni mengi. Kunakuwa na walimu ambao tunaita watoa mada tofauti tofauti ambao watawafundisha kina mama mambo tofauti tofauti kama ujasiriamali, ufugaji, tutafundishwa ujasiri. Huwa pia nazingatia sana wanawake wengi wanafanyiwa vitendo vya kikatili, lakini wengi wanaogopa kusema, wengi wanaona kwamba nikisema labda nitaachwa, nikisema labda itatokea hiki, nikisema labda huwa naalika vituo mbalimbali vya usalama ambavyo huwa vinakuja kutueleza juu ya ukatili wa kijinsia, na kusema ukweli matunda tumeyaona. Kina mama wengi kupitia event yangu wameweza kufunguka na kusema mambo ambayo wanafanyiwa, na imekuwa msaada mkubwa sana kwao. Ujumbe wangu kwa Mheshimiwa Rais kwamba kwanza tunashukuru kwa jinsi anavyotusupport akina mama, kwa jinsi alivyotuheshimisha akina mama. Sasa hivi hata akina mama pia tunaambiwa akina mama wanaweza. Kina mama hivyo ni kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo nipende tu kusema asante sana, na nipende kusema kwamba tuendelee kumsupport rais wetu kwa hali na mali, ili tu tuendelee nchi yetu iweze kuwa na maendeleo zaidi na akina mama tuendelee kuwa juu zaidi. Mimi ninasema wanawake tuache kufata mikumbo, tuache kusema hiki jamani, mambo ambayo rais wetu Mama Samia anafanya tunayaona na tunaona. Kwa hiyo tuache kufata mikumbo, kuiga kwamba hiki hakifanyiki. Hebu tushukuru, kuna nchi za wenzetu zingine zina vita. Kama rais wetu asingekuwa strong, hii nchi tusingekuwa hivi. Kwa hiyo jamani, kina mama, nyinyi ndio nguvu, nyinyi ndio mama, mwanamke ni mama. Kaeni mwashauri hao waume zenu, kaka zenu, muambie kwamba hizi vitu hazina, tuwe na nchi iwe na amani jamani, tumsapoti rais wetu. Kwa hiyo tuache hayo maandamano ambayo hayana maana yoyote. Tukae, tuungane kwa pamoja, tuijenge nchi yetu kama rais wetu ambavyo hachagui Chadema, hachagui nani, hachagui chama chochote. Yeye wote ametuweka kama watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo tuache mambo ya kuweka mijadala, mara sijui kuanza kusema hiki hakifai, tutafute kutafuta tafuta story hiyo kitu haipo. Jamani, nchi yetu tudumishe amani. Tanzania ni nchi yenye amani.
Lolote kwa Chadema, unaambia kitu gani kwa Chadema?
Kwa kweli Chadema mimi nasema sisi ni watoto wa baba mmoja, tuungane kwa pamoja, tuijenge nchi yetu, tudumishe amani.
Habari nzuri, naitwa Madam Mbuke, ni mwalimu wa East Africa. Event za Mwanamke ni Mama kwa kweli zimekuwa ni event kabambe ambazo hazijawahi kutokea. Kwa experience yangu, event ya kwanza ilikuwa ni event ya kwanza, tulihisi kama ni event ambayo imelegalega, lakini watu waliokuwepo ni watu waliotupa mafunzo mbalimbali, ujasiriamali, jinsi ya kulea watoto. Kwa kweli tulifurahi, tulienjoy. Lakini event ya pili ilikuwa ni nzuri zaidi kuliko ya kwanza, maana tulijifunza vitu vingi, watu wa usalama, mambo ya unyanyasaji. Kwa kweli nilienjoy. Lakini event ya tatu najua itakuwa ni zaidi ya hizo zote zilizopita. Event ya tatu natamani tujifunze paka mapishi, maana event iliyopita tulijifunza jinsi ya kukaa na familia zetu, wapendwa wetu, jinsi ya kuwalea. Kwa hiyo event ya tatu natamani tupate watu wa kutufundisha mapishi, maana sasa hivi wamama tuna mambo mengi hatujifunzi, tunasoma huku na kule, hatujifunzi jinsi ya kupika vyakula vizuri. So nahitaji hicho kitu kiwepo.
Kwa majina naitwa Christine Mwima, ni mwalimu hapa East Africa. Of course, mimi ninavyomuona mwanamke ni mtu muhimu sana katika jamii kwa sababu yeye ndiye anayebeba majukumu yote ya malezi kwa mtoto, malezi kwa taifa, malezi kwa familia yake, lakini katika mambo mengi ya ujenzi wa taifa. Kwa hiyo naamini kabisa mwanamke kama mwanamke ana umuhimu mkubwa sana katika jamii yake inayomzunguka, lakini pia kwa taifa kama tunavyoliona. Nina matumaini makubwa sana kwamba katika event hii tutainua vipaji mbalimbali. Tunatarajia kujifunza mambo mengi sana ambayo yatasaidia jamii kwa ujumla, yatamsaidia mama, yatamsaidia katika namna mbalimbali. Ninaamini kabisa tutajifunza mambo mengi sana yakiwemo mapishi kama mwenzetu alivyosema kwamba tutajifunza mapishi, maana mapishi ndiyo familia yenyewe na mapishi ndiyo mama mwenyewe, na malezi ya watoto, kwa sababu watoto tunawatarajia, wengine hawajazaa lakini wanatarajia kuzaa. Wakipata mafunzo mapema, maanake watakuwa na uwezo wa kuwalea watoto wao vizuri.
Kwa jina naitwa Madam Catherine, natokea hapa hapa East Africa. Kwa sababu mimi pia ni mjasiriamali, kwa hiyo natamani kujifunza mambo mengi kuhusu biashara mbalimbali. Naamini nitajifunza kuhusu hayo pia, kupata fursa, kwa sababu itatokea tutachanganyika watu wengi, wafanyabiashara wengi ambao tayari wengine wameshakuwa wakubwa, kwa hiyo tutajua challenges za biashara nyingi na jinsi ya kuanza pia. Faida ni nyingi kwa sababu kama wanawake sasa hivi hatuwezi kukaa tu kama hivi kutegemea wanaume. Kwa hiyo tutakayojifunza maybe kuhusiana na biashara yatakuza vipato vyetu. Hata kama tunafanya kazi pia tutajikuta tuna kipato kikubwa cha kusaidia familia na watu wetu wengine kwa ujumla.
Jamani, event ya Mwanamke ni Mama ni nzuri. Kuna kujifunza biashara, weza una biashara yako, ndio muda wa mwanamke kutangaza biashara. Sasa hivi tuko ulimwengu ambao mwanamke hapaswi kukaa, anatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na event mbalimbali, kutakuwa na kwa sasa kwa wale wafanyabiashara watakuwa wanatangaza biashara zao. Ndio siku za kujulikana kwamba unafanya biashara gani, unapata wateja. Kwa hiyo nawakaribisha sana wakina mama.